Unatazama Serengeti Media. Endelea kuwa nasi. Karibu Latona Hotel.
Kama ambavyo tumepita katika maeneo mengine ambayo kuna wananchi wanaishi pembezoni ya hifadhi, changamoto ulizozisikia huko na hapa zipo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunaposema mtuchague na mtuunge mkono ni kwa sababu Chadema tuna nia ya dhati ya kutatua changamoto za wananchi. Tunaomba mtuunge mkono kwa kujisajili, mpate kadi za kidijitali, ulipe ada yako ya shilingi 2500. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama ile niliyoongea Kisaka ya wananchi kufanya kazi za kujitolea katika miradi mbalimbali, wao wanaita maendeleo, huku wenzetu wanaita saika. Wananchi wanajitolea nguvu zao, makundirika ya vijana, kina mama pamoja na wazee wanaenda kuchimba mitaro, wanaenda kujenga madarasa, wanapeleka kokoto, wanapeleka mawe, wanapeleka mchanga ili kutengeneza maboma. Lakini cha ajabu sasa hivi wanaomba tena na michango waweze kuwezeka na kupaka rangi na kujenga vyoo katika hayo maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii haikubaliki.
Ndugu zangu, katika ziara yangu yote na viongozi wenzangu, tumeandamana viongozi mbalimbali, wengine tuko angani, wengine tunatembea nchi kavu, alimradi chama chenu, chama chetu cha Chadema ambacho ndio chama kikuu cha siasa nchini kwetu, leo tumeamua kutembelea wananchi, hasa wale wa vijijini, kwa sababu ndio ambao wameathirika sana na bakora za CCM. Si ndio jamani? Kwa hiyo napokuja Sodeku, napokuja Nyamburi, nimekuja kuzungumza na Watanzania wote. Wa Chadema naomba wawe na amani, wa CCM wawe na amani, wasio na vyama wawe na amani. Sisi wote ni familia moja. CCM ina wenyewe. Wenyewe CCM hawaishi Nyamburi, wale wenye CCM wao wako Dar es Salaam. Nyamburi mna maji safi na salama ya kunywa? Labda CCM wana maji yao. CCM wana maji safi na salama ya kunywa. Ndugu zangu, ni hivi, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. CCM ni chama ambacho kimekuwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ya CCM iliongozwa na baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyezaliwa katika mkoa wenu wa Mara. Mwana mwema, mtu muungwana, mstaarabu, baba wa taifa letu. Wakati wa Nyerere, CCM kweli ilikuwa ni chama cha watu, chama cha wakulima, chama cha wafugaji. Ile CCM ya Nyerere sio CCM ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapolalamika mbuga za wanyama, sio adhabu aliyotupa Mungu, ni adhabu tunayopewa na CCM. Na ninyi watu wa Nyamburi, watu wa Sodeku, mnatakiwa mtambue kwamba Mungu alipoumba dunia aliwaumba katika vijiji vyenu, akawaumba wanyama katika eneo la pori, si ndio jamani? Maeneo yote niliyopita, wanyama pori na wananchi ambao wanapakana na hifadhi za wanyama, imekuwa ni mateso na kero kwa wananchi. Wanyama wakali wakiwemo tembo wanaingia kwenye makazi yao, wanabomoa nyumba zao, wanakula mazao yao, ama wanalalamika. Sijui mnanielewa? Wanasema swala na tembo wanazaliana sana. Na wauliza, hawa watoto wadogo wa Kitanzania hawa hawakuzaliwa? Au sisi binadamu ndo hatuzaliani? Tutaendelea kulia na kulalamika, hatutamaliza kilio kama hatujatafuta sababu ya msingi ya kilio. Sababu ya msingi ya kilio chetu ni Chama cha Mapinduzi na serikali ya CCM. Nyerere hakuiba shamba la mtu, hakuchukua eka moja ya Mtanzania yoyote.
Na Chadema kama chama kikuu cha upinzani tunaojipanga kukamata serikali uchaguzi ujao, tunawaomba adhabu tunayoweza kuwapa CCM tukaokoa nchi yetu, tuwang'oe CCM, tubadilishe sheria za kupendelea wanyamapori dhidi ya wananchi, tuhakikishe tukiingia serikali yetu katika madaraka, jambo la kwanza la msingi tutakalofanya, tutameshwa tunaweka uzio wa umeme kwenye mbuga zetu zote za wanyama kama wenzetu wa Kenya, kuondoa ugomvi wa raia na wanyamapori.
Tunashukuru sana kwa ujio wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wetu wa taifa, kwa mikutano ambayo amefanya ndani ya jimbo letu la Serengeti tangu alipoanza jana kule Kisaka mkutano mmoja, na leo amefanya mikutano miwili katika maeneo ya Mosongo na hapa Sodeko. Kwa jumla tunashukuru sana, mapokezi yamekuwa makubwa kwa mwenyekiti wetu na wimbi limekuwa kubwa la wanachama kujiunga na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo. Bado usajili unaendelea hivi sasa, lakini kwa namba ambayo inaendelea sasa hizi wanakaribia watu 100 na bado namba ni kubwa sana ambao wanataka kujiunga na chama chetu, na bado zoezi la kusajili wanachama wetu bado linaendelea.
Mimi Maguye S. Maguye kama katibu wa chama wilaya Serengeti ninawashukuru sana wana wa Sedeco na wana wa Serengeti wote waliojitokeza. Pia nawashukuru waandishi wa habari ambao mmekuja kwa ajili ya kurusha matangazo haya na mkutano huu wa hadhara mmeutoa kwa uhalisia wake. Kimsingi Chadema sisi tuko na operation kubwa ya usajili wa wanachama. Kwa mimi kama katibu wa wilaya ninaomba ushirikiano kutoka kwa wananchi. Ninaomba tuwe pamoja katika msisitizo wa kusajili katika Chadema Digital ili tuwe na kadi, ili tuwe wanachama halisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.